Inakabiliwa na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Akihutubu kutoka eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, Karanja Ndung'u ambaye ni mtaalamu wa kilimo amesema kuwa hali ya vyanzo vya maji nchini inazidi kudorora kutokana na mabadiliko ya hali ya anga na hivyo kutilia mkazo umuhimu wa kutunza vyanzo hivyo. Amesema kilimo cha unyunyiziaji mashamba maji ya matone kinasaidia sana kuhifadhi maji na kuimarisha mazao.
Practices good agricultural practices, uses good fertilizer, they can bring their cost of fertilizer on nutrition in overall to 6 shillings. That means the farmer will go home with an additional 9 shillings per kilo. That can make a difference. And this Agritech Expo, I want to challenge that we deliver such knowledge to our farmers.
Tunaendelea kufundisha vijana kwa sasa na kuendelea pia na baada ya expo. Pia tunawasaidia ku access market, the existing market for local market and export market.
Through the collaboration of the industry, that is our stakeholders, Agritech and TVET, we have actually formed a committee that is actually trying to link up the TVETs and the industry, that is the agricultural industry, so that when they are actually making their curriculum, it is actually made using what the industry needs.
Sekta ya madini inaendelea kukabiliwa na changamoto na mizozo mingi kati ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti, huku masuala muhimu yakiwa utoaji leseni, uainishaji wa madini ya kimkakati.